Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka huu ni wasaa na ni wakati mwingine tena wa kuendelea kupata au kufuatilia darasa zetu hizi katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo nimekuja na mambo mengi au dawa nyingi tunazoziona hapa mbele yetu, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi kuzifafanua dawa hizi moja moja, kila mmoja afahamu dawa hizi moja moja, na kisha afahamu na faida ya dawa hizi, na kisha afahamu na matumizi ya dawa hizi. Nitajitahidi kwa hilo leo kuweza kutoa darasa hili kwa wale wote mnaofuatilia darasa zetu hizi za YouTube za Dua na Tiba Asili Mujarabu. Naamini kwa haki hamtachoka kuendelea kufuatilia, na kwa wale wenye kunitafuta kwa baadhi ya kujua baadhi ya mambo, lakini kwa wale wenye kunitafuta kwa baadhi ya matatizo tofauti tofauti, kwa baadhi ya matatizo mbalimbali, hii ni fursa au hii ni wasaa tena wa kuweza kupata faida hizi tofauti tofauti, ukiwa mbali, ukiwa karibu, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, basi kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu inakuwa wewe ni rahisi sana kukufikia darasa hili, na ili kuendelea au kupata mwendelezo wa kuendelea kupata darasa zetu hizi za YouTube za YouTube chaneli yetu ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, usiache kukomenti na kulike, kwani utakapofanya hivyo ndiyo itakuwa ni rahisi zaidi wewe kuendelea kupata darasa nyingine tofauti tofauti, darasa nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Moja kwa moja leo nitawahi kwenda kuelezea dawa hizi kwa sababu zina mlolongo na zipo nyingi, ili tuziwahi dakika zetu katika video yetu. Insha Allah nitawahi kwenda kuzielekeza dawa hizi ili tuweze kujua faida tofauti tofauti, faida mbalimbali. Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa dawa zetu hizi, tunaanza na dawa hii hapa. Nadhani mnaiona hii dawa hii. Tunaanza na dawa hii. Nadhani mmeiona hii dawa tayari ipo kwa ajili ya maandalizi, ipo kwa ajili ya kazi. Dawa hii mnavyoiona hapa, huu mnaiona, huu ni mlipu. Dawa hii mnayoiona hapa, huu ni mlipu ambao tayari tumeshachukua ile mizizi pamoja na yale majani tukayasaga, ule mti wa mlipu, tukapata dawa hiyo ambayo ni ya mlipu. Nadhani nyewe wenyewe mmeiona hiyo dawa ya mlipu hii. Tunarudi kwenye dawa hii hapa kwanza. Hii dawa ni tayari baadhi ya miti ambayo imechukuliwa, ikaandaliwa, ikachomwa, ikatengenezwa, ikapatikana dawa hii. Hii dawa ni kwa ajili ya masuala ya kinga. Dawa hii ni kwa ajili ya masuala ya kinga. Basi dawa hii kuna taratibu zake na namna zake ambazo unakuwa unafanyiwa katika mwili ili kuweza kuwa kinga katika mwili wako. Lakini tukirudi hapa tunakutana na hii dawa. Hii dawa hivi vijiti hivi vina shughuli kubwa sana Tena huwa sinaga wasiwasi juu ya majibu ya shughuli. Dawa hii inaitwa Mzingazima. Dawa huyu anaitwa Mzingazima. Mzingazima huyu anazima akili wale wote. Aidha kama una safari unahitaji kwenda kutoka nchi hii kwenda nchi hii, aidha kama una mzigo wako unahitaji mzigo wako huo usionekane, au upate usalama zaidi, au mzigo wako huo upite hali ya kuwa sehemu yoyote usionekane, au wewe mwenyewe usionekane, basi unamtumia huyu bwana anayeitwa Mzingazima, na hakika utapita, utakwenda kokote pasipo madhara, pasipo kuonekana, kwa usalama zaidi, basi utapita kupitia huyu Mzingazima. Huyu anatumika katika mambo mengi sana ambayo mambo mengine tutashindwa, hatutaweza kuyatafsiri kupitia video hii, lakini huyu Mzingazima hakika huyu ni kiboko. Huyu hata kwenye maswala aidha ni maadui, basi pia unaweza kumtumia Mzingazima ukapita pale kwa maadui hali ya kuwa wewe hauonekani. Hata kama uwe ni wapi unakwenda wewe unapita hali ya kuwa unahitaji uonekane, hutaonekana. Hata kama kuna mzigo ambao umebeba unaona kwako itakuwa ni hatari, basi pia inaweza ikatumika Mzingazima huyu ukapita nao mzigo huo hali ya kuwa hauonekani. Bwana huyu anaitwa Mzingazima. Lakini tukirudi kwenye huyu bwana huyu, nimemweka kidogo hapa ili iwe kama ni mfano. Huyu bwana nimemweka kidogo ili iwe kama ni mfano huyu. Huyu bwana yeye anakuwa anauaua maswala ya kesi, maswala ya ubaya ubaya. Basi jamaa huyu anakuwa anaua, anabomoa kabisa na kuharibu na kuua. Twende kwa haraka haraka ili kufidia video yetu hii kutokana na dakika zitakuwa sio nyingi sana. Huyu bwana nadhani kama anavyoonekana huyu bwana anaitwa Mkumbi. Mkumbi huyu bwana. Huyu Mkumbi huwa anaingia kwenye masuala mengi sana, lakini haswa hata kwenye masuala aidha ya kufanyiwa ubaya, ya kufanyiwa uchawi, basi Mkumbi huyu hata kwenye masuala ya mwili anakuwa anakwenda kusafisha mwili huo. Tukirudi huku tunakutana na bwana mmoja huyu hapa. Huyu anaitwa Msaka Uchawi. Huyu jamaa anaitwa Msaka Uchawi. Huyu bado sijamuandaa, lakini bwana huyu utakapomwandaa anakuwa anatumika katika mwili, lakini hata alivyo hapa alipo sasa hivi ana uwezo kutumika huyu Msaka Uchawi, ukatumia katika hali ya kuoga, basi kama kuna uchawi katika mwili wako, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uchawi huo hautakuwepo tena katika mwili wako, na inatoa ni inasafisha, inatoa mpaka masuala ya nuksi nuksi za kichawi. Huyu bwana Msaka Uchawi anamaliza kila kitu. Lakini tunarudi kwenye upande mwingine huu hapa, kuna mizizi tunaiona. Kuna mama zetu, dada zetu, shangazi zetu na kadhalika wanaokuwa wanasumbuliwa na masuala ya uzazi, wanaokuwa wanasumbuliwa na masuala ya uzazi au masuala ya machango machango. Aidha kama una matatizo ya uzazi upate ujauzito kupitia dawa hii, basi tatizo hilo limekwisha insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni dawa ambayo haraka sana utashika ujauzito, hali ya kuwa kama una kizazi haraka sana utashika ujauzito kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tunamuona mvuto huyu hapa, mvuto huyu. Huyu jamaa huyu ndo mvuto. Kisikia wale wanaoniambia shehe tunashukuru, shehe asante sana kwa shughuli ambayo umenifanyia, kuwa huyu bwana karudi kama umeme, huyu bwana karudi kama mshale, huyu mchumba, mpenzi, mke, mume amerudi hali ya kuwa kajikuta tu kafika kwangu kimahaba, basi ndo huyu bwana naye pia anakuwa anahusika.
Huyu mvuto. Mvuto huyu anakuwa anahusika juu ya masuala hayo ya mapenzi na mahaba na kadhalika. Lakini pia tuna mvumo. Mvumo huyu hali ya kuwa kama unahitaji wewe uvume katika mambo yako, uvume kazini, uvume kwenye mambo yote na kadhalika, basi wewe nyota yako iwe juu, uvume, uonekane wewe, usikilizwe wewe. Kama una maswala ya nili ya kampuni, unataka kampuni yako iwe kubwa zaidi, yenyewe tu ndio ivume, ijulikane, au una maswala ya biashara na kadhalika, basi utasikia kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, iwe kijiji, iwe mtaa, iwe kijiji, iwe wilaya, iwe mkoa, iwe nchi, iwe nchi na nchi, basi huyu bwana anakuwa kuna mambo yake yanatengenezwa, anakuwa anatumia kwa namna hiyo huyu mvumo, wewe utavuma kila mahala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna bwana mmoja huyu huku nilikuwa sijamtaja muda ule, huyu anaitwa Muharaka. Muharaka huyu, wale ninaowatengenezeaga, ninaowafanyia shughuli zao, na wananipa majibu, wananiambia shehe, kweli huyu mtu umemvuta kwa haraka, kweli huyu mtu amerudi kwa haraka kama ulivyoahidi. Basi huyu bwana anaitwa Muharaka. Muharaka yani ninapompiga yale mambo hapo nakuwa namuharakisha arudi haraka mahaba, au watu waje haraka katika biashara, au yani na kadhalika, yani kuharakisha tu, hii inaitwa muharaka. Basi inakuwa inaingia kwenye masuala hayo insha Allah. Nadhani kuna dawa zetu nyingine kule zile tunazoziona kule, hizo dawa tunazoziona huko, kutokana na ukubwa wa video hii, insha Allah video hii itaishia hapa, kisha video inayofuata itaendelea kutuelekeza zile dawa nyingine ambazo tunazoziona bado hatujazielezea. Kikubwa usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kulike, basi utapata na darasa nyingine. Unapo subscribe na kulike utapata na darasa nyingine zinazoendelea ambazo zitatumalizia kutuelezea juu ya madawa haya mengine tunayoyaona, ili tuendelee kupeana faida na tuendelee kujua ni namna gani ya kuweza kutatua matatizo yetu. Hakika usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi, aidha ukaona kuwa wewe uko mbali au uko nje ya nchi ukaamini kuwa mimi matatizo yangu hayatakwisha. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mungu yupo kote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi yuko ulipo kupitia majina yako, basi na uwezo wa kufanyika dua zikafanyika dawa kupitia majina yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah akatujibu na matatizo yako uko ulipo yakakuondokea insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.